Jambo jambo wa mambre. Hivi tuko mwai kilima unatoka msantre Mudaka unatashukia kumolongi. Njoko tunashimamia hivi hakuna hata njia. Pamuyomba kwa tokea njo kule mbele walikuwa na wazalendo wako wakimbizana. Njo tunashimamia ngambo ya chini. Bewangali Kavumu wabakie kwanza hako. Gisi vitakuwa waangalie gisi hali itakuwa kwanza. Kule mbele njo wamuyomba wako natokea kule mbele. Walikuwa nakimbizana wazalendo walikuwa napita mwa mama wanaiba makala kusoko leo jeudi. Njo vile bandugu.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu katika jioni ya leo. Leo ni jioni ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025 kabisa, ikiwa ni jioni kabisa kwa wale ambao wako Afrika, lakini kwa wale ambao wako Marekani pamoja na nchi zingine ni saa 8 ya mchana. Wale ambao wako Afrika tayari ni saa 1 kwenda saa 2 ya usiku. Karibu sana kwenye habari zetu za jioni katika siku ya leo. Bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado machafuko yakizidi kusonga mbele. Karibu sana, tunakwambia habari ambazo zinapatikana leo. Tunajikita pale maeneo zote za Goma pale ambapo bado hali ya usalama imekosekana. Katika siku ya leo ndo siku ambao walikuwa watu wengi wanasema kwamba Joseph Kabila yuko maeneo yale. Lakini hakuna udhibitisho wowote. Watu bado wanatuambia ameshakuja, ameondoka. Lakini sisi kama channel ya Muteba TV bado hatujakuwa na uhakika huo kwamba Joseph Kabila tayari ameshafika. Kama amekuja na akaondoka kwa siri basi itakuwa ni kweli, lakini sisi kama sisi tumeweza kusambaza watangazaji wetu maeneo mbalimbali ili angalau tuweze kunasa maongezi au picha anavyoingia, lakini bado hatujashuhudia. Huku mapambano makali sana yakiendelea maeneo za Ngom, maeneo yale ya Ngom kabisa, mapambano hayo yanaripotiwa kwamba wazalendo wanazidi kupambana, kupigana maeneo yale yote ya Ngom, huku watu hali ikiwa mbaya sana. Watu wa Bukavu sio wote ndio wanasikia masasi hayo, bali ni wale ambao kwa upande ule wa Ngom. Masasi hayo yanasikika kabisa kwamba mashambulizi makali sana ya kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya wazalendo. Wazalendo wametomboka jamani, wazalendo wametomboka, wamefufuka tangu waziri wa mambo ya ulinzi alivyokuja pale kwenye maeneo ya Uvira. Wazalendo maeneo zote wamechangamuka, wamelishwa nini jamani? Hebu tuendelee kabisa.
Nanga mzee Poze, hapana, bado hii bali bashimbwa ni bantu ni basivi batuwe
Abantu banji bafa Mungu we. Yesu we. Make bukora basivile barakapfa.
bali umvoja bali bajeri baja bavize abantu uko abali ukunjera babene bachitunda bakola bamanyi okubito ni nguvu.
Msikie masasi viliko nalia na mabombe. Hatujui kama leo M23 atakunywa mai, hata kunywa mai leo hii. Kwa kusema tu ndani zero tutashika ba. Ndio masasi wanatumia voice hii saa hii. Masasi kuna nalia kweli, watu wanaficha manyumba na nao bako nalia. Ni hatari kabisa, mimi sisi kama wenyewe. Ni hatari kabisa. Leo M23 atakunywa mai na Kabila hata lale pale pa Goma atakimbia. Naambia kabisa. Akafanya 2 jours 3 jours.
Naam, tukizidi kukupa taarifa kutoka hapa chaneli yako bora ya Muteba TV, kama mlivyosikia kwenye uwanja wa vita kile ambacho kimeendelea kwenye uwanja wa vita na ile hali ambayo inazidi kuharibika pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo zote za Kalehe, na hali ikizidi kutokota kabisa, huku wazalendo wakihitaji wakamate Kalehe Centre, ndiyo mapambano wanayohitaji, huku wameshika vijiji vingi sana vidogo vidogo ambavyo viko maeneo yale, na M23 wakitaka kwamba atoke Goma kwenda Bukavu kama alivyokuwa na ile njia anapanda na shuka, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo wameshakata hizo njia na sasa hivi wazalendo wanapambana, wanahitaji wakamate kabisa Kalehe Centre, ndipo wanapopambana. Lakini pia vita imeweza kuripotiwa maeneo zote za Goma, Ngomo kule, kwamba waasi wa M23 wanapambana na wazalendo maeneo zote. Hebu tuungane kwanza na ndugu yetu kabisa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi akiwa anapatikana Goma, atuambie kinachoendelea kwamba tumesikia hali ni mbaya tena maeneo zote za Goma, wazalendo wamecharuka, wamewaka moto mazingira zote. Hebu tuungane naye kwanza, tutakuja kusikia kila ambacho msikie kila ambacho atakachoenda. Kwa hiyo tunaenda naye moja kwa moja kupitia njia ya simu. Hebu tuendelee kusikiliza.
Maeneo gani hapo Goma? Maeneo gani ndio wanagombana?
Hapa Goma Munyiragongo, hapa Munigi.
Okay, ndio kwenye walipigana sana usiku wa leo na mchana mzima huu.
Hapana, mchana saa ndio vinapumzika.
Ah, ni hatari sana hapo Goma. Sasa kwa sasa kitu gani kinaendelea kwa sasa hapo Goma kupitia channel ya Muteba TV?
Saa hii kwanza wanapumzika. Wanapumzika saa hii. Jana njo leo na jana na juzi.
Naam, kwa sasa mko saa ngapi hapo kwetu Goma hapo sasa hivi?
Hapa saa hii ni 20h23.
Sasa mbona tumesikia kwamba wazalendo wapo karibu kabisa na Goma, wanapigana na watu wa Goma wanasikia mlio wa masasi. Kuna ukweli gani hapa kiongozi?
Ndio, na saa na zilikuwa nasikilikana na mimi nilikuwa nazisikia. Na saa hii Mgoma masasi ndio iko napiga saa hii, sio kani masasi ya nini saa hii kama hivi wako nakia beba beba watu tu.
Ndani ya mji wa Goma masasi inaanza kusikika. Ni hatari sana hapo kabisa, yani ni hatari sana, sijui Goma itakuwaje. Sasa hii habari zingine za kwamba Joseph Kabila ameingia kwa ukimya kimya hizi nazo unaniambiaje hizi kiongozi kutoka hapo Goma?
Aye, aseme
Hii ya kwamba Joseph Kabila ashaingia Goma, hii habari ina ukweli gani? Kwa sababu inasumbua watu sana. Sisi tumeweza kusambaza watangazaji wetu hapo, lakini hatujaona.
Ndio. Iko hapa.
Kuna ushahidi wowote?
Ndio, iko, alifika.
Okay. Sasa walimpokea kama rais au tu alitembea tu hivyo?
Hapana, yeye alikuwa tu pole. Yeye alifika. Alitokea Rwanda tu, iko hapa, juu watu wamesema iko hapa.
Ila hakuna mwenye ashamuona lakini kwa sasa.
Haya onekana mimi iko hapa.
Yeah, asante sana kiongozi kwa taarifa hiyo ambayo tumezidi umetupa hapo kutoka hapo Goma mida hii ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025 mkiwa saa 2 ya jioni hapo.
Ndio, iko hapa, iko hapa juu. Nimesikia huko nasema Ginza ishafika, iko hapa, haya jionesha. Haya jionesha mimi iko hapa, anakia saidia hawa wanaume. Mimi Mungu atatushindania tu.
Ya hataweza chochote kwa sababu sasa hivi wazalendo wapo vizuri na wanapambana vizuri, na nafikiri muda sio mrefu Minova itakamatwa tu bila shida yoyote ile.
Minova kabisa huko sasa Mungu anaweza tusaidia kabisa. Sasa si ayua ifike Bukavu nini hii inakosa juu asifike mvile juu. Niliita mtu mwako Bukavu, si aongea naye mzuri. Sika Bukavu vinafikia wapi?
Bukavu kama ilivyo Sinyangezi tayari mambo yamechemka leo, vita imeendelea. Sijui kama umeona taarifa ya leo yetu ya mchana.
Ya leo ledisi.
Ya leo ledisi tumesharusha taarifa za hii jioni. Unaweza ukapanda mtandao wetu wa Muteba TV basi ukaangalia taarifa ya leo jioni. Hali ni nzuri sana upande wa Bukavu, na wakizidi kusonga mbele mambo yatakuwa vizuri zaidi. Na naona tena upande wa huko kwenu Goma habari tena ni nzuri. Juu hapo kwenye Ngomo si ni karibu sana na ni hapo hapo tuseme tu ni Goma.
Ni Goma basi kwenye unaweza ita mtoto anasikia, si ni karibu. Bwana kuna niuliza tu ndakuwa nakupa kwa address bien hapa mtao.
Okay. Hapo ndo tumeelewa zaidi kabisa kupitia channel ya Muteba TV, tumeelewa zaidi mzee wangu.
Ni hapa karibu karibu hapa tu, hapa Kibati, ni Kibati na Kukanyama ora Kibumba. Kibati Mutao. Juzi walikuya na babiana karibu Karambi na wako mugari basoda, bakifika pale kubareri bakibashusha, bakiwaongelesha, baketia mugari tena bakiwapandisha mpaka kule. Sasa kama walienda baua, kama walibabeba wapi hatuyue.
Nasikia hapo M23 amekufa sana kwa hizo vita ambazo wamepambana hii leo mchana wote, wamekufa sana kule kule kwenye mlima wa Ngomo.
Ndio.
I see. Asante sana mzee wangu kutoka hapo hapo Goma kabisa, tukiwa ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025 saa 2 ya hapo kwenu. Saa 2 na dakika ngapi mzee? Tushakuwa 20h30.
Saa hii ni 20h27.
Asante sana mzee wangu kabisa, tunashukuru sana.
Bako na sumbuana, bako na ambia bashofere, bako nafana franga ya kutusumbua tu ndugu yangu.
Leo kulikuwa renyo hapo Bukavu, hapo Goma.
Baliita bashofere bamotari marenyo tuza kutusumbua. Sasa sie bashofere tuko napana franga.
Sasa mtakuwa mnapana franga kwa nani? Na waliwaambia mwa mnalipa franga ngapi hapo Goma?
Mbo balisema bakubwa ba inji ba maire de la ville ba nani njo batatuambia, ni kutunyanyasa tu, kututesa tu.
Aise, poleni sana hapo Goma mzee wangu, na sisi kama Muteba TV tunazidi kupandisha sauti ili angalau serikali ifanye nguvu zote ije igomboe watu, na unaona wewe peke yako tu juhudi inaendelea ya wazalendo kusonga mbele. Nafikiri tu Goma itarudi mikononi mwa wazalendo na serikali mzee.
Sasa sio kama kabisa vitawezekana. Mungu yeye peke akose bakifika Minova njo hapa nabo wanaweza pita wanashuka direct.
Yeah, watafika Minova mzee. Aone kama sasa hivi hali ni nzuri sana. Hakuna ramforo ya kutoka hapo Goma kwenda Bukavu. Hakuna M23 anaweza kapita pale na gari zake. Njia.
Ndio hawezi pata njia.
Yeah, hakuna njia. Sasa hivi hali ni ngumu sana kwa M23, hawezi pita sana maeneo. Asante sana mzee kutoka hapo Goma. Mungu awabariki sana kupitia channel ya Muteba TV.
Sawa sawa.
Na tumetoka kuzungumza na mzee wetu pale kwenye mji wa Goma, ikiwa leo tarehe 10 kabisa, ikiwa ni saa 2 na dakika za kutosha pale nchini DRC. Gisi walivyokuwa wanaeleza changamoto ambazo wamezikuta. Tumependa kabisa kumpigia ili tuweze kuungana naye jioni ya leo ili tuweze kujua kile ambacho kimeendelea, huku wasiwasi ikiwa kubwa kwamba Joseph Kabila amefika lakini hajaonekana. Kwa hiyo hakuja kuwa uhakika na hakuna ambaye iko na uhakika wowote, na ndio maana watu tunawaambia hapa kupitia channel ya Muteba TV, sisi watu tunapendaga picha, tunapendaga video na ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo watu wengi wanaamini na wameshaaminishwa ya kwamba Joseph Kabila ameshafika maeneo yale, na ndio maana watu wengi wanakubali hivyo, lakini kama sisi hatujaamini hivyo bado tunafuatilia. Kama ulivyosikia tulivyoongea na mzee wetu, amesema yuko pale lakini bado hajaonekana na hajafanya meeting yoyote wala chochote, kwa hiyo hajaonekana. Kwa kifupi ni kwamba hakuna uhakika, ingali na wasiwasi kwamba yupo au hayupo. Lakini pia na ile vita ambayo inayoendelea pale kwenye maeneo zote za Bukavu kabisa umeweza no so Bukavu, maeneo zote za Goma pale, kila ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, wazalendo wanazidi kusonga mbele. Nafikiri tumeongea na mzee sasa hivi na tulikuwa naye kwenye studio zetu za Muteba TV ili tuweze kuhakikisha kila ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia tumeweza kuungana na wengine ambao wanapatikana pale Kalehe, mmeweza kusikia mlio wa masasi na kila ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Habari kwa ufupi jioni ya leo, channel Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa kesho, tena ni siku, na endelea kutuandikia hapa kupitia namba yetu ya mkononi hiyo ambayo ni alama kujumulisha 1 859 3388406. Hiyo ni namba za ofisi. Unaweza kaandika ujumbe wako mfupi na tutakwenda kukujibia moja kwa moja. Namba yetu inafanya kazi masaa 24, 24/24, kwenye namba yetu hii masaa 24 kabisa kutoka hapa channel ya Muteba TV. Baoyo bazoyoka Swahili te ezaboye na Goma bitumba ezobetama, bazalendo baosala msala malamu, msala kitoko na esika nyonso bazali bazalendo kuna na Goma bazotuta masasi penza pe bazolinga bakota na Goma. Bato mosusu bazoloba ke Joseph Kabila asi akoti me bamoni ye nanu te, asali ata meeting te, alobi te, me eza ndenge wana. Bato ebele bazoloba kaka akomi, akomi, eza ndenge wana te. Me lokola biso chaîne na bino ya Muteba TV tozozela kaka totala ndenge nini tokozwa ye kaka tozwa nani Kabila nde tokondima ke Kabila akoti. Me bato ebele basi bandimi, ba radio mosusu balobi ke asi akoti. Soki boyebisi bango bopesa biso ata photo ou bien nini, aza mutu mokolo, soki akoti na butu ok, esengeli tongo aloba ndenge wana. Bitumba wana esika ya Goma ezokende kaka liboso, bazalendo bazosala mosala malamu. Me koza esika mosusu oyo bazobenga Kalehe. Kalehe wana bazalendo bazotuta penza M23 masasi, baokufa, bamosusu bazobimisa bateli na bango, bazokima na bazamba. Donc eza danze, nzela nyonso wana kobima Goma kokende Bukavu ekangami wana, koza nzela te ya koza nzela te esika wana. Bazalendo bakangi mpe baosala mosala malamu esika wana.
Tala ndenge bazobeta boulot, tala ndenge bazosala babeta boulot bazalendo. Nzambe apambola bino. Me koza eloko mosusu depuis bakonzi babimaki na Kinshasa bakoti na Uvira, donc bazalendo nyonso batelemi Sud Kivu na Nord Kivu, balingi bakota na bamboka wana Banyarwanda oyo bavandeli yango lokola epa na bango. Chaîne na yo eza Muteba TV, tobimisaka makambo nyonso awa, bitumba nyonso ebimaka kuna na Est, pona chaîne na biso ou bien s'abonner pe po ete obanda kozwa basango ebele kobima awa na chaîne na biso oyo tozobimisa ba information kobima na République démocratique du Congo, esika nyonso, Goma, Bukavu, Baraka, Bujumbura, to pe tozali na esika oyo tobimisila basango na biso oyo mongongo oyo ezobima na Amerike. Nzambe apambola bino nyonso balandi na biso ya chaîne na biso ya Muteba TV. Lobi pe eza mokolo tokutana pe na basango ya lobi kobanda tongo pokwa, tongo pokwa pe basango na biso kobanda kobima awa. Chaîne na biso eza Muteba TV, ebimisaka makambo ebele. Tukutana lisusu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tukutane tena panapo majaliwa. Kesho tena ni siku kwenye habari zingine zitakazoendelea kwenye uwanja wa vita, tutakwambia kila ambacho kinaendelea. Subscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Habari kwa ufupi imeishia hapa, tukiwa ni jioni njema kwa wale ambao wako mchana, mchana pia mwema. Tuwasalimu wote duniani kote, ndugu zetu ambao wanazidi kusabone, kusubscribe ndani ya channel ya Muteba TV na kushare na kutupa muda wako kwa kusikiliza taarifa za habari zinazo.